Hey, yo, ladies and gentlemen, it's me again, Mr. Burudani, and I'm always here to take away your pain mazee. Kama ni story ingine, sio mimi, sio yangu buda. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel, ingia usubscribe, watch videos, acha ka like yako hapo buda, unaweza acha opinion yako hapo kwa comment section mazee. Leo na come na diss track buda. Nimekaa sana bila kuwaletea diss track buda. Unajua hip hop sio hip hop kama kuna madiss. Hip hop sio hip hop kama kuna beef buda. Hip hop na rap game huwa it's all about beef mazee. Mtu akikuchokoza ama kukuletea nini, unaingia naye direct kwa booth mazee, una pen hizo lyrics and then unazidrop mara hiyo. Leo nakupeleka hadi US of A, tunavuka hadi majuu mazee, na kupaisha hivyo hivyo. Anga ni yangu na itawala man. Ndo zangu. Nakuletea beef moja iliyokuwa katikati ya bamdogo ambaye anajiita Machine Gun Kelly na Bazenga, the hip hop legend mwenyewe Eminem buda. Hii beef ilianzaje? Hii beef ilianza after Eminem alikuwa amemsaini huyu msee Machine Gun Kelly kwa TV show yake ambayo inajiita Shady 45 mazee. Jamaa akaja kaleta ujinga fulani akafukuzwa pale na Eminem mazee. Ujinga huu ilikuwa nini? Kitu 2012 huko bintie Eminem ambaye anaitwa Hailie alikuwa mdogo na kuna picha aliyopiga akapost mahali, sijui ilikuwa kwa IG ama wapi mazee, na bado alikuwa underage. And then huyu jamaa akacomment akasema huyu dem, hey, mtoto wa Eminem ni mhota aje, na bado mtoto alikuwa mdogo. Eminem hakukaa poa na yani hiyo post, hiyo comment ya huyo jamaa haikuenda poa na Eminem mazee, akakasirika akasema, huyu ba mdogo mbona ananini na watoto wadogo buda. Akamfukuza pale cause aliona ni kama ba mdogo amemkoshea heshima man. Yani so ikawa ndo hivyo basi. So kitu yenye Eminem alifanya ni kama aliacha hiyo story ka slide, lakini hakuiacha hivyo. 2018 Eminem akidrop album yake ya Kamikaze buda, kwa track moja alimdiss huyu msee mazee. So jamaa after kudisiwa na Eminem, jamaa akafikiria akasema, mimi nilikuwa nadhani hizi stories zimeisha, kumbe jamaa bado ana issue na hiyo story yenye ilipita buda. Eh? So after hiyo album kudrop na hiyo diss track kudrop, Machine Gun Kelly aliingia studio mazee, akarecord track moja ambayo inajiita Rap Devil. So unajua Eminem huwa anaitwa Rap God. Sasa huyu jamaa anajiita Rap Devil. Eti yeye anataka kumdedisha huu Eminem. But buda, first of all, Eminem hakunaga rapper mwenye anaendaga Eminem na Eminem toe to toe hivi buda. Wengi ambao walijaribu aliwaangamiza buda. Remember kina wase wengi mazee, kuna huyu jamaa mwenye huwa kwa Love and Hip Hop Atlanta anaitwa Benzino. Career yake iliisha kwa kucheza na Eminem. Kuna msee Joe Budden, hao wasee career zao ziliisha. Yaani Eminem hakuna artist mwenye anamcross, lakini huyu jamaa alileta ujinga mazee, akatoa track Rap Devil. Tunataka kureact to hiyo track, tusikize mistari zenye alitumia kumdiss Eminem. Juu nitakam na Eminem akirespond to hii track buda, alifanya nini? First thing ya kufanya ni kuingia kwa YouTube channel yangu, to any video ikidrop hivi unakuwa wa kwanza kuwa notified buda. Rap Devil kutoka kwa Machine Gun Kelly. Hii ni diss track yenye iko directed to Eminem buda. Sikiza, sikiza mistari. Jamaa anakaa shetani already buda. Huyo ndo Machine Gun Kelly mazee. Eti amechukua yani vitu anaenda kuchimba shimo ya Eminem, amzike Eminem na hii diss track buda. Eminem unamchimbia shimo. Huyu jamaa si anataka kujizika mwenyewe. Sikiza ba.
Oh my God, Ronnie.
Hey, somebody grab him some clippers. His fucking beard is weird. Tough talk from a rapper paying millions for security a year. I think my dad's gone crazy. Yeah, Hailie, you right. Dad's always mad, cooped up in the studio, yelling at the mic.
Kuna sauti ya kidemu hapa anasema ati I think my dad is going crazy. Ati sasa huyo ndio Hailie, mtoto Hailie, mtoto wa Eminem anasema hivyo. Matanda anasema yeah, your dad is cooked up in the studio yelling at the mics. And Eminem yuko cooked up kwa studio. Yani jamaa huwa okay.
Eminem ni msee mwenye huwa ana shughuli mob. Most of his time huwa anaspend kwa studio akiandika mistari zake nini nini nini, na he's one of the best lyricist mazee. Hata huyu jamaa kwa hii track anakubali we ndio the goat mazee. Lakini sasa unaniingilia kwa nini? Eh? Cooked up in the studio yelling at the mics mazee. And then anasema beards za Eminem ziko weird. Mistake. Sikiza ba mdogo.
Sober and bored, huh? I know. About to be 46 years old, dog. Talking about I'ma call up Trick Trick. Man, you sound like a bitch, bitch. Man up and handle your shit. Mad about something I said in 2012. Took you 6 years and a surprise album just to come with a diss. Homie, we get it. We know that you're the greatest rapper alive. Fucking dweeb, all you do is read the
We know you are the greatest rapper alive. Jamaa ameadmit Eminem is the greatest rapper alive. Buda, hakuna mtu mwingine utamlinganisha na Eminem. Kama sio Jay-Z, Nas na nani tena? Hao. Hakuna mwingine buda. Tupac na Biggie walishakufa mazee. So ni Eminem namba uno buda. Jamaa amekubali. Sawa, sikize. Yaani huyu jamaa ameandika diss track, lakini badala ya kumdiss Eminem direct anamsifia kwa side nyingine buda. And then anasema buda, uko old, uko about 46. Eminem saa hii ni kama anakaribia 50s. By the time hii track ilikuwa ina drop alikuwa 46 45 hapo mazee. Anasema we uko old buda, acha kurap. Retire buda, achia wa ma young turks kama sisi. Mimi mwenyewe sitaki Eminem a retire from rap mazee. Cause huyu mzee yani Eminem is real hip hop buda. Akiretire tutamiss vitu mingi sana. So huyu ba mdogo aache kucheza na sisi man.
dictionary and stay inside. Fuck rap god, I'm the rap devil. Got a bare face with a black shovel like the Armageddon. When the smoke settle, his body next to this instrumental. I'm saying, I'm sick of them sweatsuits and them corny hats, let's talk about it. I'm sick of you being rich and you still mad, let's talk about it. Both of us single dads from the Midwest, we can talk about it. Or we can get gully, I'll size up your body and put some white chalk around it.
Hiyo beat buda. Anasema F huyo rap god buda, I'm the rap devil. You don't mess with the rap god man. Eminem usimess na huyu jamaa alijienjoy kwa hii track mazee. Sikiza.
Let's talk about the fact you actually blackball a rapper that's twice as young as you. Let's call Sway, ask why I can't go up to Shape 45 because of you. Let's ask Interscope how you had Paul Rosenberg trying to shelf me. Still can't cover up the fact your last four albums as bad as your selfie. Now tell me, what do you stand for? What? I know you can't stand yourself. Trying to be the old you so bad you stand yourself. Let's leave all the beef in the 50. Please. M, you're pushing 50. Why you claiming I'ma call Puff when you the one that called Diddy? Facts. Then you went and called Jimmy. Facts. They conference called me in the morning. They told me you mad about a tweet. You wanted me to say sorry. I swear to God I ain't believe him. Nah. Please say it ain't so. No. The big bad bully of the rap game can't take a fucking joke. Oh, you want some fucking smoke, but not literally, you'll choke. Yeah, I'll acknowledge you're the GOAT, but I'm the gunner, bitch. I got you in the scope. Don't have a heart attack now. Somebody help your mans up. Knees weak or old age. The real Slim Shady can't stand up. I'm sick of them sweats.
Anakuambia sasa hii umekuwa mzee mazee, hata magoti zako haziwezi kufanya usimame mazee. The real Slim Shady can't stand up man. Nakumbuka hiyo track ya kitambo ya Eminem ilikuwa inajiita Slim Shady. May I have your attention please? May the real Slim Shady please stand up? Anamwambia buda, kwa nini unasema eti mi ndo niongea na Diddy sijui ya kuni nini nini, na wewe ndio ulipiga simu kwa Diddy eti huyu msee wenu anatumia vitu fulani, nataka aombe msamaha mazee. Yaani anasema Eminem anataka amuombe msamaha kwa sababu ya tweet tu. Akasema ah, buda, wewe ndio the big bull in rap game. Na uwezi yani hata majokes huwezi sikia buda. Jamaa anasema yeye alikuwa na joke, Eminem akaichukua serious. So kuna vitu zingine za kujoke nazo na watu huwa wanachukua vitu tofauti tofauti mazee. Yaani joke na mtoto wa Eminem mdogo, ma Eminem akasema huyu jamaa kwani anataka kugeuka arcade hapa. Damn. Unasikiza hizo bars buda. Rap God, hii ni diss track kwa Eminem mazee. Na nitakam na diss track ya Eminem akimjibu Bazenga. Kifo buda. Kiza.
Suits and corny hats, let's talk about it. I'm sick of you being rich and you still mad, let's talk about it. Both of us single dads from the Midwest, we can talk about it. Or we can get gully, I'll size up your body and put some white chalk around it.
Nakwambia buda, mi Niko sick, uko rich na bado yani uko mad, uko na pesa, uko na kila kitu yenye unataka kwa dunia na bado unakasirika ovyo ovyo. Nimechoka na hizi tabia zako. Eminem, one of the greatest rappers, buda. Na Eminem yuko rich buda, kuna kila kitu yenye na nini, yani hawa ndo wale wase wenye wakidrop album hivi wanauza ma millions copies buda. Wako satisfied Diamond yani mara kadhaa yani. So buda, sikiza Bazenga.
Hello, Marshall. My name's Colson. You should go back to recovery. I know your ego is hurting just knowing that all of your fans discovered me. He like, damn, he a younger me. Except he dresses better and I'm ugly, always making fun of me. Stop all the thuggery, Marshall. You living in luxury. Hey, look what you done.
Anakuambia you are a younger me. Eminem ni younger huyu jamaa. Huyu jamaa mwanzo hata hajulikani mazee. Hata wengi wenu ndo mmemjua venye na react to hii video mazee. Na Eminem ni legend mwenye amekuwa kwa game mazee. Anakuambia damn, you should go back to recovery. Okay, kuna time Eminem alidrop album yake ilikuwa inajiita Recovery. Hiyo ni baada ya kupitia story mengi, alikuwa ameingia kwa madrugs nini nini nini, so venye alianza rehabilitation mazee, katoka kwa zile madrugs akadrop track kama ile nini kwa album moja ambayo ilikuwa inajiita Recovery mazee. Hiyo album pia ilikuwa ngoma, ilibeba ngoma moja kali sana ya Eminem, I'm Not Afraid. So anamwambia buda, sirudi huko kwa recovery cause naona uwezani. Eminem buda unamwambia haiwezani. Jamaa anachimba kaburi. Sikiza wazee.
Me drop an album just because of me. Damn, you in love with me. You got money, but I'm hungry. I like it this, but you won't say them lyrics out in front of me. Shout out to every rapper that's up under me. Know that I'll never do you like this fuckery. Still bitter after everyone loves you. Pull that wedgie out your dungarees. I gotta respect the OGs, and I know most of them personally. Hey, but you just a bully acting like a baby, so I gotta read you a nursery. I'm the
Anamwambia najua ma OGs wengi buda, lakini wewe una act kama mtoto buda, so itabidi nikurudishe kwa nursery buda, tukusome huko. Bas. Anasema najua ma OGs, anajua wase wakali kwa game. Sikiza. Lakini Eminem bado ni myoung kwake mazee. Anataka kumrudisha wapi? Kwa nursery wamsome huko man. Ni makosa buda. Makosa buda. Eminem. Sikiza.
ghost of the future, and you just Ebenezer Scrooge. I said I'm flex, anyone can get it. I ain't know it would be you. I'm sick of them sweatsuits and them corny hats, let's talk about it. I'm sick of you being rich and you still mad, let's talk about it. Both of us single dads from the Midwest, we can talk about it. Or we can get gully, I'll size up your body and put some white chalk around it. Hey. Ride a shotty, cause I got a road is dope. It's a fast road when your idols become your rivals. Yeah.
When your idol becomes your rival. Yani yeye alikuwa akigrow up, ukimuuliza what do you wanna be? I want to be a rapper. Like who? Like Eminem. Lakini sasa hii Eminem ni rival wake manze. Upita ukanga vitu kaa hizo manze. Hata mwalimu akiteach mtoto, mwishowe mtoto anakuwa hata headmaster manze awe mkali kuliko huyu mtoto manze. So principal nini, hizo ni vitu hukuwa. Lakini sasa huyu Bazenga alifanya kitu Eminem hakufurahia hiyo kitu, na Eminem ni idol wake manze. Sasa jamaa amezusha, anamdiss Eminem. Sikiza bars man.
Never hesitate to say it to your face, I'm an asshole.
Oh my God, Ronnie.
Fuck out. We know you get nervous, rabbit. I see mama spaghetti all over your sweater. I wish you would lose yourself in the records that you made a decade ago. They were better. According to them, you're a national treasure. To me, you're as soft as a feather. The type to be scared to ask Rihanna for a number. Just hold her umbrella, Ella, Ella. I'm not
Jamaa anasema Eminem yuko scared kumwomba Rihanna namba yake. Anabaki tu amembebea umbrella hivi. Damn, Eminem awe scared kumwomba Rihanna namba. Buda, okay, Eminem na Rihanna mwanzo ni mabeshte na wamefanya ngoma mingi kabisa zenye zimevuma, yani best hip hop tracks zenye ngoma kama I Love the Way You Lie, ngoma kama Monster, ngoma kibao zenye Eminem wakaperform pamoja, so ni mabeshte. Jamaa anasema wes hata uko, yani uko weak, yani uko scared hata kumuomba Eminem nani Rihanna namba yake, utabaki tu umemshikia umbrella hivi, umbrella ella.
And then anamwambia Eminem, ngoma zako za kitambo, album zako za kitambo zilikuwa hata nzuri kuliko zenye una record saa hii buda. Okay, anaweza kuwa mkweli, but Eminem after Kamikaze hiyo album, Eminem alidrop album mbili kali maze, Music to be Murdered By Part B na Part A ambazo ni kali buda. Lakini huyu msee bado afiki kwa Eminem juu hata hakuna mtu mwenye anamjua. Sikiza mamdogo venye anadrop baba.
Okay, Oscar the Grouch, chill on the couch. You got an Oscar, damn. Can anyone else get some food in their mouth? For real. They made a movie about you. You in everybody's top 10. You're not getting better with time, it's fine, Eminem, put down the pen. Or right in the pot.
That you are not getting better with the time. Eminem, put down a pen, man. Anataka Eminem aretire, aweke aache kuandika mistari mazi. Buda, Eminem mi sitaki retire. And then anasema you are a national treasure. Kila mtu anakupenda, yani mpaka walitengeneza movie about you. Unakumbuka 8 Mile ya Eminem buda, iliwin mpaka Grammy. So ukitaka not Grammy, iliwin Oscar maze. Oscar Awards maze. So Eminem ndio rapper pekee ambaye amewahi kuwin Oscar buda. So huyu jamaa hata sijui amewahi kuwin nini bana. Na namdiss Eminem. Kwa acting, movie moja tu yenye Eminem ameact, amewin nayo Oscar. Huyu jamaa anasema nini about Eminem? Si ati na go against him man. Yeye pia alikuwa anajitetea kama mwanaume, lakini amejitetea kwa mtu mbaya, muuaji buda. Sikiza.
Over the simple fact you had a diss to acknowledge me. I am the prodigy, how could I even look up to you? You ain't as tall as me. 5'8", man, I'm 6'4", 7 punches, hold your head still. Last time you saw 8 Mile was at home on a treadmill. You were named after a candy, I was named after a gangster. And don't be a sucker and take my verse off of Yelawolf's album. Thank you. Thank you. I just want to feed my daughter. You try to stop the money to support her. You the one always talk about the action. Text me the addy, I'm pulling up scrapping. And I'm by my fucking self, what's happening? EST Captain, salute me and shoot me. That's
Anamwambia mimi najaribu tu kufanya mambo zangu nilishe mtoto wangu. Na wewe ndio pia huo unaongelea mambo mazuri kuhusu familia nini nini, na mbona sasa unaniingilia maze? Anamwambia we mwenyewe ni mfupi. Anamwambia Eminem ni mfupi. Sasa itakuwaje mimi ku look up to you maze? Uko hapa. Damn, man. Huyu jamaa alikuja kwa Eminem na mabasi buda. Te. Sikiza bazega.
what he's gonna have to do to me when he realizes that it ain't shit he can do to me. Everybody always hated me. This isn't anything new to me. Yeah, there's a difference between us. I got all of my shit without Dre producing me. I know you're not used to me. Usually one of your disses should ruin me. But bitch, I'm from Cleveland, everybody quiet this evening. I'm reading the eulogy. Dropped an album called Kamikaze, so that means he killed him. Already fucked one rapper's girl this week, don't make me call Kim. I'm sick of them sweatsuits and them corny ass.
Anamwambia ye amekuwa successful na ngoma zake bila Dr. Dre kumproduce maze. Anaweza anamwambia Eminem, buda, wewe unachachisha na already kila mtu amekuweka kwa top 10 yake. So hata tukisema nini, huyu jamaa anamdiss Eminem na kwa top list yake top 10 ya best rappers Eminem yuko. So hiyo tayari huyu jamaa amejidiss man. Utadisaje mtu mwenye kwa top 10 yako yuko maze? Yeye ni mkali yani. Wewe unajua tu kila kitu jamani, yani anamdiss na anamsifu Eminem maze. Hii ilikuwa diss moja yani na ilikuwa kali hiyo beat maze, hiyo hook muda. Nadhani anasema ama nikuitie Kim. Kim ni wife wa Eminem maze. Yani wali divorce yani. So sikiza basi.
Let's talk about it. I'm sick of you being rich and you still mad. Let's talk about it. Both of us single dads from the Midwest, we can talk about it. Or we can get gully, I'll size up your body and put some white chalk around it.
Hiyo ndio diss track buda. Hivyo ndio venye wasee hufanyaga diss track mazee. Hivyo ndio venye wasee hufanyaga diss track mazee. Machine Gun Kelly, Rap Devil, diss ya Eminem mazee. Ndani ya Juma DePinbwoy man. Okay, nimekuambia kuna mtu mwenye amedisiwa kwa hii track na nakuja na track yake yenye alirespond kwa hii to this diss track ambayo inajiita Kill Shot buda. Kill what? Kill Shot. Eminem ni kudedisha.
So one thing about Eminem, usiache akudiss wa kwanza, atakumaliza. Na si eti unamdiss wa kwanza eti akudiss wa pili. Buda, atakumaliza. Yani in short, when it's come to Eminem, kama uko na beef na yeye, usiwahi ingia booth eti unamdiss, atakumaliza. So huyu mzee alichimba kaburi yake kwenye hii video mazee. Naona venye anakaa shetani. Eminem anakuja na killshot buda. Subscribe to my YouTube channel and stay there. Nakuletea hiyo diss track. Swahili reaction buda na Juma DePinbwoy. Wananiita Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahasla buda. Hip hop man. Bad.